وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بالإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أحسن الحديث كلام الله وخير الهدي هدي محمد عليه الصلاة والسلام وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من البدع والضلال، اللهم آمين. أيها المسلمون، قال الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون. Baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kumtakia rehema na amani zimwendee Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni lazima tumshukuru Allah jalla jalaluhu kwa sababu yeye ndiye ametujalia kwa rehema yake tukawa ni wenye kufika siku ya leo, kwanza kabisa tukiwa katika dini ya Uislamu, halafu pili tukiwa na afya, tatu tukiwa ni wenye kufika msikitini kutekeleza ibada ya Ijumaa. Hizi neema tatu, ndugu zangu Waislamu, ni jambo muhimu sana katika maisha ya kibinadamu ama katika maisha ya dunia. Jambo la kwanza, Allah akikuneemesha na neema ya Uislamu. Jambo la pili, akikuneemesha na afya, alafu akakuwekea usahali, wepesi wa kufanya ibada, basi hiyo ni neema ambazo kwamba ni kubwa zaidi ambazo mwanadamu anazopitia katika maisha ya dunia. Akikuweka kando na hayo mambo mawili, Uislamu na kutekeleza ibada, basi fahamu kwamba uko na mtihani mkubwa zaidi dunia hii ambao kwamba siku ya Kiyama hautaweza kuepuka na adhabu yake. Lakini akikujalia ukawa ni mwenye kuingia katika Uislamu, ukawa na afya leo hii. Leo kuna watu wengi sana wako katika hali ambayo kwamba haipendezi, hata kusimama tu kuona watu wenye wanatembea barabarani ni vigumu kwake. Afya yake imedhoofika, ana nguvu yeye katika mwili wake, na wala haimaanishi kwamba ni madhambi wametenda, bali ni neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwetu sisi wenye tuko na afya, na ni mtihani kwa wale ambao kwamba hawana afya. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, ni shukurani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ya hizo sababu, hata kama angalau hizo sababu tatu zile tumesema. Insha Allah Ta'ala, leo hii maudhui yetu ya msingi itakuwa ni atharu maasi. Atharu maasi, al-athari, athari ni kwa wingi, athari ni moja. Athari ya maasi kwa Kiswahili ni kinachobaki ama mabaki ya maasi, yani mabaki ya madhambi. Umefanya jambo la dhambi likapita, usifikirie kwamba hali imeisha, bali kuna athari imebaki katika nafsi yako, athari ya madhambi. Athari anasema atharu jamu atharin wa hiya baqiyatu shay. Athari ni kwa wingi, athari ni moja na inamaanisha mabaki ya kitu. Ni kama vile kitu kinakuja kinapita mahali, kile kitakachobaki ndio tunachoita athari. Wa almaasi, hiyo ni athari. Maasi nayo ni hiya khilafu taa, ni kinyume cha taa. Taa maana yake ni kukubali ama kufanya vile umesikia ama vile umeambiwa, alafu isyani ni kukataa, ni khilafi taa. Ni kama vile utakavyofika kilasini ama kuambia mtu kwamba simama, akasimama, huyo ametii. Akikataa kusimama amefanya khilafu taa, hajafanya vile inafaa kufanywa, bali ameenda kinyume, maana yake ameasi. Athari maasi maana yake ni athari ya maasi. Mtume alayhi salatu wassalam anasema kuhusiana na isyani kwamba laula antasi maasana, lao hamungeli maasi hangelituasi, lao hamungeli maasi Allah subhanahu wa ta'ala yeye hangelikuwa anakataa kujibu maombi yenye tunaomba. Unaomba Allah subhanahu wa ta'ala kuomba unisaidie hiki na hiki na hiki, lakini Mwenyezi Mungu hakufanyii chenye unaomba kwa sababu wewe ndio umekuwa mwanzo kumuasi. Laula antasi maasana, kama hatungelimuasi basi yeye pia hangelikuwa anakataa kujibu maswali yenye mambo yenye tunamuomba. Na ndugu zangu Waislamu, kuna hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu anasema kwamba Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ma min rajulin yad'u bidu'ain illa stujiba, hakuna binadamu yeyote atakayeomba dua isipokuwa atajibiwa. Hakuna mtu atakayeomba dua isipokuwa atajibiwa. Lakini katika hali ya kujibu hiyo dua yako imegawanyika mara tatu: imma atajili, ima Allah subhanahu wa ta'ala akupatie hiyo dua wakati majibu ya hiyo dua yako wakati huo huo. Ni kama vile uombe kwamba nataka mwisho wa mwaka huu niwe ni mwenye kupata ploti sehemu fulani. Ima mwisho wa mwaka ukifika, unaweza kuwa ukawa ni mwenye kupata hiyo ploti. Wa imma taakhir, ima Allah subhanahu wa ta'ala anachelewesha hiyo dua yako, atakujibu siku ya Kiyama ama mwaka mwingine. Wa imma kufrani dhunubi, ama hakujibu hiyo dua kwa hiyo kupatia ploti mahali hapo penye umesema, bali anakusamehea madhambi yako siku ya Kiyama. Anafanya moja katika hayo matatu. Sasa moja katika hayo matatu, hili la kwanza, Mwenyezi Mungu anatazama huyu mtu ameniomba, anataka ploti sehemu fulani. Ah, sawa, hiyo ploti nikimpatia itakuwa ni bora kwake katika maisha yake. Mwenyezi Mungu anaona hapana, hii ploti iko na shida, iko na balaa, iko na mikosi, iko na shida nyingi sana, nisimpatie hiyo ploti wakati huu. Ngoja baada ya mwaka hiyo ploti itakuwa salama, nimpatie. Ima hiyo ploti nisimpatie kwa sababu iko na balaa, iko na shida za kuendelea, nitampatia kitu kingine badala ya hicho. Unaishtukia wewe katika society ama katika mahali penye unaishi, Allah Subhanahu wa Ta'ala amekujalia wewe ndiye mtu ambaye kwamba uko na neema nyingi. Amekupatia neema ya afya, amekupatia neema ya yani, unaishi mahali ambapo kwamba yani hali maisha yenye unaishi ni uko na uwepesi wa kupata kitu ambacho kwamba unachohitajia. Hii ni kwa sababu ya dua yenye waliomba, unataka ploti mahali fulani, Mwenyezi Mungu hajakupatia, bali amekupatia kitu kingine ambacho kwamba ni muhimu na ni kizuri katika maisha yako. Athari maasi, insha Allah tutakuwa ni wenye kugusia mawili matatu ama manne kuhusiana na vile binadamu anavyofanya maasi, mambo atakaambayo kwamba yanayotokea katika maisha yake, athari ya maasi katika mtu binafsi, bali sio katika society ama katika jamii. Ya kwanza kabisa ni nuksanu la imani. Binadamu akifanya maasi, kitu cha kwanza imani inakuwa ni kupungua. Na inafaa tuelewe sisi katika Uislamu, sisi Ahlu Sunna wal Jamaa, ni kwamba imani hii ni kalimatu imani hadhihi maanaha ni al-iqrar bil qalbi, ni kule kukiri katika moyo wako, wa nutq bil lisani, na kutamka na moyo, na al-amal bil jawarihi. Jambo la tatu ni kufanyia kazi kitu ambacho kwamba umekikiri katika moyo wako na ukaonesha watu kwa kukitamka. Sasa unakifanyia vitendo kwa mikono yako ama miguu yako ama ulimi wako ama sikio yako ama vile vile macho yako. Imani inamaanisha kwanza kabisa ni kuamini katika moyo. Ukishaamini kitu fulani katika moyo wako, utakitamka na ulimi, samahani, utakuwa ni mwenye kukitamka kwa ulimi wako. Ukikitamka kutoka katika ulimi wako, inamaanisha ulimi utatamka mambo ambayo kwamba katika moyo wako. Alafu ukishakitamka, matendo yanayofuata yanamaanisha mambo ambayo kwamba umetamka, kutamka ambapo kwamba kumeashiria mambo yaliyoko katika moyo wako. Ndio kunakuwa na tofauti. Mtu anasikia anasema mimi sitaki kitu fulani, alafu unakuja unampata anakifanyia kazi ama anakula ama anafanya hivi, alafu utashangaa muulize, kwani wewe umesema hivi na kumbe unafanya hivi? Lazima hapo kuna utofauti wa kuzungumza na yale yako katika moyo. Lakini sasa al-iman, taarifu al-imani, tumesema imani kupungua kwake. Taarifu ya imani kwanza inafaa tuelewe kwamba kwanza ni kukiri katika moyo kwamba Mwenyezi Mungu ndiye muumba na Muhammad ni mtume wake na ameamrisha swala. Sasa ameamrisha swala, nasema kwamba nimeamini Mwenyezi Mungu, alafu amesema nini? Ameamrisha swala. Aya, sasa acha nikaswali. Huko ndio kufanyia kazi kitu ambacho kwamba umeamini katika moyo wako na ukakitamkia katika ulimi wako. Alafu yazidu bitaa wa yankusu bil maasiya, inaongezeka kwa kufanya ibada kwa wingi na inapungua ukifanya maasi. Al-iman yazidu bitaa wa yankusu bil maasiya, imani inazidi ukiwa ni mwenye kufanya ataa ama ukifanya ibada, Na inapungua ukiwa ni mwenye kufanya maasi. Ndugu zangu Waislamu, nafaa tuelewe kwamba Uislamu ni kama vile mti, unaweza ukaenda ukaupanda mahali. Huo mti ukiupanda mahali utahitaji vitu ambazo kwamba vitakavyofanya huo mti umee vizuri na uweke matunda na upate hayo matunda. Sasa ile ibada yenye tunafanya katika Uislamu ni kama vile umefika ukaunyunyizia maji ule mti ukaanza kukua vizuri, ukiendelea, alafu utapata matunda yake baadaye. Hayo maji hayo, kunyunyizia maji katika mti katika Uislamu ni kule kufanya ibada ambazo kwamba zinafanya imani yako iwe ni kuwa thabiti, yenye kuwa strong na iweze kukuepusha na balaa siku ya Kiyama ama wakati unaondoka kutoka duniani. Kwa hivyo yazidu bitaa wa yankusu bil maasiya. Sasa tuko hapo kwamba nukusanu imani, mwanadamu akifanya maasi imani yake ni yakuwa ni yenye kupungua. Min hadithi muttafaqun alayhi, min hadithi Abi Huraira radhiyallahu anhu. Abi Huraira radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake anasema kwamba Mtume alayhi salatu wassalam amesema, la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min wala yasriq sariq hina yasriq wa huwa mu'min wala yashrabu al-khamr asharibu hina yashrabuha wa huwa mu'min. Hadithi muttafaqun alayhi. Anasema Mtume alayhi salatu wassalam kwamba yule mtu ambaye kwamba anayekunywa pombe, ametaja mwenye kunywa pombe na mwenye kuzini na mwenye kuiba, akasema watu hawa ama sifa hizi, wakati unapofanya hicho kitendo hautakuwa muumini. La yazni zani hina yazni wa huwa mu'min, hatozini mwenye kuzini isipokuwa wakati anazini hatokuwa ni mu'min. Na pia vile vile hatokunywa pombe yule mwenye kunywa pombe isipokuwa wakati anakunywa hatokuwa ni mu'min. Yani wewe uko ndani ya kibanda cha pombe unakunywa pombe, wakati unapokunywa pombe hiyo, Mtume alayhi salatu wasallam anasema wewe unakuwa sio mu'min. Abdullah ibn Abbas anasema kwamba yuza minhu nurul imani, huyu mtu anatolewa na katika moyo wake nuru ya imani inakuwa juu, inatembelea hapo juu yake. Natolewe kwamba sisi binadamu hapa duniani kinachotuongoza sisi ni nuru ya dini ambayo kwamba tuko ndani yake. Ukiwa Muislamu, Uislamu ni uko na kitu kinaitwa imani. Hiyo imani inamaanisha ni nuru. Nuru hiyo inakudirect ama inakupeleka, inakuongoza wewe kama Muislamu. Ndio maana unapata masahaba, yule mtu ambaye kwamba aliyekuwa ako na imani kubwa zaidi, kufanya makosa anaona ni jambo zito kwake, afanye, kwa sababu imani yake inamuonesha kwamba hichi kitu hakigusiki. Lakini yule mtu ambaye kwamba ako na imani yani hiyo inamaanisha ni mwangazo katika moyo wako, kwa sababu huo mwangazo uko na nguvu sana, unaonesha kila kitu. Lakini ukiwa na mwangaza dhaifu, unaweza ukatembea uko na tochi inamulika, yani iko dhaifu kumulika mpaka unajigonga kwa mawe, unagonga vitu, kwa sababu ule mwangazo wenye uko nao ni mchache, ni mdogo. Lakini ukiwa na nguvu utakuwa unaona kila kitu, na ndio hivyo inarudi katika imani. Yuza minhu nurul imani. Abdullah ibn Abbas anasema anaondolewa katika moyo wake nurul imani, intaba ada alayhi, akiwa ni mwenye kutubu hiyo imani itarudishwa, lakini kurudishwa kwake haitarudishwa kama vile ilivyotolewa. Ikiwa ilitolewa ikiwa 100% itarudishwa ikiwa 70, ikiwa 60, ikiwa 40 ama ikiwa 50%, itakuwa imepungua. Inatoka ikiwa nzima, lakini ukifanya tauba ikarudishwa, inarudishwa kidogo, ili ufanye kazi tena, ufanye ibada kwa wingi, ndio tena irudi ipande iwe penye iliyokuwa. Jambo la pili ni ziadatun fil maasi. Mtu ambaye anayefanya maasi inampelekea awe ni mwenye kufanya maasi mengine. Satakunu bisilsilati maasi am silsilati adhunubi, kwa sababu ya kufanya dhambi fulani. Ukifanya dhambi inakuelekeza kufanya dhambi nyingine, ndio maana yake. Mfano wake Mtume alayhi salatu wasallam anasema katika hadithi kwamba alkhamri ndio ummul khabaithi. Binadamu anakuja anapata pesa ya wizi, anakuja anaenda anakunywa pombe ambayo ni haramu, anatoka ndani ya pombe anakuja akiwa mlevi, anatukana na watu takriban barabara yote, haramu nyingine hiyo.
Anafika karibu na nyumba yake, anapiga kelele, majirani wanasikia maudhi, wanatukanana. Dhambi nyingine hiyo. Kuna wengine katika majirani wenye hawana subira, wanatoka wanaanza kupigana. Wakipigana unapata ameua mtu mwingine ama amemjeruhi, dhambi nyingine hiyo. Alafu unajipata umefatiliza madhambi kwa nyingine, nyingine kwa nyingine, nyingine kwa nyingine, mpaka unafikia mwisho unajipata umeingia mahala ambapo kwamba hauwezi toka. Upande wa mabaya, upande wa mazuri nako pia ni hivyo hivyo. Ibada ama jambo zuri linavuta jambo zuri lingine. Ziyadatun fil maasi iko na kinyume chake, kwamba kuna kuzidi katika mambo mazuri. Unaweza ukatoka nyumbani kwako mapema ukasema acha niende msikitini leo mapema, hilo ni jambo moja la kheri. Unafika msikitini, unafika unaona wakati bado, unasema acha ni swali sunna, hilo ni jambo la pili la kheri. Unamaliza kuswali sunna, unasema wakati bado wa swala, acha nisome Qur'ani kwanza. Unasoma Qur'ani, unasoma, unasoma, hilo ni jambo lingine la kheri. Kwa sababu gani? Kwa sababu umeanzisha na jambo moja ni Mtume amesema mtu azingatie kwenda mapema. Kwa kuwa umefuata hii ya kwenda mapema, inakufanya zile zingine zinafata hapo hapo, inakuwa ni silsila ya thawabu baada ya thawabu nyingine. Baadaye unakuja unafanya istighfari, unaingia katika swala ukiwa mtumaini alqalbi, moyo umetulia kabisa na swali vizuri ukiwa na utulivu. Lakini ukiwa ni mwenye kufika kuchelewa, unafika tu na kuingia swala, hizi thawabu zingine zenye tumetaja hapo nyuma zinakuwa zitakupita. Lakini ukianza mapema, hiyo ya mapema hiyo inakuja inapotea nyingine, hiyo nyingine inapotea nyingine, nyingine inapotea nyingine, unashukia kwa siku ya leo umepata thawabu nyingi sana kuliko siku zingine zote. Ziyadatun fil maasi ni mtu kuzama sana ama kufanya maasi baada ya maasi nyingine, maasi mengine. Qala Allah subhanahu wa ta'ala fi muhkami tanzili, anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika surati Al-Mutaffifin, kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Kalla, sio hivyo, bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anatoa dawa kwa ufasaha mkubwa sana, wanasikiliza wale kibari Kureishi na watu wengine wote kwa pamoja, lakini wale makibari Kureishi hawakubali, wanasema sisi hatutaki. Wanaona huyu Muhammad ni mchawi, wanaona huyu Muhammad ni mtu ambaye kwamba anaongea mambo yenye hayana kichwa wala mguu, yaani kusema Mungu ni moja, na wao wamezoea masanamu ambayo kwamba wameyapatia majina aina mbalimbali. Sasa Mtume alikuwa anakaa chini anahuzunika, anasema imekuwaje hawa watu na waongelesha na waongelesha, nafanya juu chini, najaribu kuongea yangu yote, hawaamini. Au anamwambia kwamba kalla, sio hivyo vile wewe unadhania, mambo ni hivi, bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun, tumeweka katika kulubi zao, katika nyoyo zao kitu kinaitwa rani. Kalla, sio hivyo, bal elewa kwamba ni rani ala qulubihim, ranun ala qulubihim, ni kitu kinaitwa ran ala qulubihim, kiko katika nyoyo zao. Ma kanu yaksibuni, kwa sababu ya yale waliyofanya kabla. Ndio maana unaweza kufika mahali ukawa nimefanya dawa mfano huko mashambani, lakini watakaokubali dawa mara nyingi kwa wepesi kabisa, mara nyingi inakuwa ni vijana. Vijana ndio wanaingia katika dawa mara ya kwanza. Kwa sababu gani? Wazee wasiingie wa kwanza, kwa sababu ya mambo mengi ambayo kwamba umeyafanya na mambo mengi ambayo kwamba unayajua. Ndio maana unakuta yale mambo ambayo kwamba yako katika nyoyo zao ndio yanayozuia haya mambo mengine kuingia hapo na yakaeleweka. Bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Na ndugu zangu Waislamu, ma kanu yaksibun zada ala qulubihim ghalaba alayhi, inashinda juu ya moyo wake. Mfano wake ni kama vile fa ahatat biha dhunubi, nyoyo zinakuja zinafunikwa na dhambi, kama vile tumesema hapo mwanzo kwamba binadamu akiwa na imani, hiyo imani inakuwa kama mwangaza. Mwangaza huo mara nyingi, mwangaza huo ni kama taa iko mahali na waka, alafu mtu anakuja anaifunika na blanketi. Akiifunika na blanketi itakuwa haionyeshi mwangaza wake, mwangaza utakuwa hautoki juu.
Bali utakuwa hapo ndani ya blanketi. Sasa anasema mfasiri wa aya hii ni kwamba mfano wa dhambi kwa nafsi ya mtu ama katika moyo wa mtu ni kama vile ahatat biha dhunubi, zinakuja zinafunika moyo wake, hayo madhambi yanafunika huo moyo. Sasa hayo madhambi yanakuwa ndio yanayoongoza badala ya moyo kuongoza, ama badala ya mwangaza kuongoza. Mfano wake ni kama vile mtu ambaye kwamba amekunywa pombe, wadhalika wahidi idha dakhala fi shurbi lkhamri, akiingia mahali pa kunywa pombe akakunywa pombe, ahatat biha alkhamri ala rasihi, inakuja sasa, inakuwa ile pombe inakuja inafunika akili yake, anaweza akazungumza mambo ya matusi, akafanya mambo ya ajabu. Ikija kuondoka, ukimuuliza ulifanya haya wakati fulani, anasema hapana, kwa sababu wakati huo pombe inakuwa imefunika akili yake. Mfano huo huo ni kama vile dhambi inakuja inafunika nuru ya imani, unakuwa ni mwenye kufanya mambo kwa sababu ya dhambi ndio zinakuelekeza, alafu unakuja unajipata katika hali ambayo kwamba sio mzuri. Ziadatun fil maasi, kuzidi katika maasi ndio jambo la pili. Jambo la tatu ni tasahulun bil ibada wa tauba. Tasahulun bil ibada wa tauba ni kule kuweka tasahuli, ni ile kusema acha nitafanya baadaye, saa hizi ngoja, kuna kitu nashughulika nacho, nitaenda kuswali baadaye. Saa hizi kuna kitu kinachonisumbua moyo wangu, nitafanya tauba baadaye. Saa hizi kuna kitu kinachonifanya hivi, hayo mambo mengine kuhusiana na Allah subhanahu wa ta'ala nitayafanya baadaye. Atasahuli bil ibada wa tauba, kufanya tasahuli kwa ibada na tauba. Hiyo mtu akifanya maasi atakuwa na hiyo katika maisha yake, atakuwa na tasahuli fil ibada wa tauba. Anasema alhadithi Abdullah ibn Abbas qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume rehma na amani ziwe juu yake, anasema inna almu'min yara dhunubahu kaannahu qa'idun tahta aljabali yushaku an yaqa alayhi wa inna alfajra yara dhunubahu kadhubabi sakata ala anfihi faqala bihi hakadha fatal. Anasema Abdullah ibn Abbas kwamba Mtume alayhi salatu wassalam anasema, analeta mfano watu wawili, anasema inna almu'min yara dhunubahu kaannahu qa'idun tahta aljabal, muumini wa kisawasawa anaona dhambi yake, yani anaona kufanya dhambi akana kwamba ameketi chini ya mlima. Yushaku an yaka alayhi, anaogopea huo mlima usije ukamwangukia. Wa inna alfajra, lakini mtu ambaye kwamba ni fajiri fasiki, mwenye anafanya madhambi siku zote anafanya madhambi, yara dhunubahu kadhubabin sakata ala anfihi, anaona madhambi, anaona kufanya dhambi ni kama vile inzi, sakata ala anfihi faqala biha kadha fatal, ni kama vile inzi amekuja akaanguka kwenye pua yake akafanya hivi mara moja ikaondoka. Kwa ufupi, inamaanisha yule mtu ambaye kwamba ako na imani anaona dhambi ni kitu kikubwa sana chenye kitakachoathiri moyo wake, lakini yule mtu mwenye anafanya maasi anaona hichi nitafanya saa hizi na nitafanya tauba na mara moja kitaondoka. Hapo ndio kuna uzito wa mtu mwenye ako na imani na uzito wa mtu mwenye hana imani, mwenye anayefanya maasi mara kwa mara. Ndio tumesema hapo mwanzo kwamba atharul maasi, athari ya maasi katika moyo wako ni kwamba jambo la kwanza inapunguza imani. Jambo la pili linakufanya unaingia katika maasi baada ya maasi mengine. Alafu jambo la tatu utakuwa na kule taajili ama taakhiri, kusema kwamba nitafanya wakati fulani, nitafanya baadaye, nitafanya baadaye. Na kwa sababu ya ile imani yenye katika moyo wako ni kidogo, inaona hili ni jambo lepesi, mimi nitafanya hivyo mara moja na nitawacha, nitafanya tauba na nitakubaliwa. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikri hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
Alhamdulillah wakafa wassalatu wassalamu ala almustafa wa ala alihi wa ashabihi shurafa. Amma ba'du fa inna ahsana alhadithi kalamullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin alayhi salatu wassalam. Ayuha almuslimun usikum wa iyaya bitaqwallahi azza wa jalla faqad faza almuttaqun kama qala Allah subhanahu wa ta'ala fi muhkami tanzili inna lilmuttaqina mafaza. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa mara nyingine na kumtakia rehema na amani zimwendee Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wahusiana na kujihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu inaweza akawa ni moja katika sababu zitakazompelekea tuingize katika pepo yake tukufu. Na pia vile vile nahusiana na kujihusia nafsi yangu kuhusiana na kuacha kumuasi Allah jalla jalalu, kwa sababu inaweza ikawa ni moja katika sababu zitakazompelekea tuingize katika moto wa jahannam, wiyadhu billahi min dhalik. Ndugu zangu Waislamu, binadamu kuingiza katika pepo ni rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kuingiza katika moto ni uadilifu wake Allah jalla jalalu. Mtu anaweza kusema mimi nikiingizwa katika moto nakuwa nimedhulumiwa, sijui nikiingizwa katika moto mimi kuna mambo nimefanya Mwenyezi Mungu ajiangalia. Lakini elewa kwamba kuingiza ndani ya janna ni rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kuingiza katika moto ni uadilifu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Allah amefanya uadilifu hivyo kwamba hawa binadamu waingie motoni na hawa waingie hapa. Kwa hivyo ikiwa binadamu amekuwa ataelewa hilo, basi utakuwa ni mwenye kuomba rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi. Ndio Mtume alayhi salatu wassalam anasema la ahadin yadkhulu jannat biamalihi, hakuna binadamu atakayeingia katika jannati kwa sababu amefanya amali kwa wingi. Mtume akaulizwa, hata we pia? Mtume alayhi salatu wasallam akasema hata mimi pia, isipokuwa Mwenyezi Mungu anipatie rehema yake, isipokuwa Mwenyezi Mungu anihurumie, ndiye aniingize katika pepo ama katika janna. Lakini akijaribu akianza kusema sijui umefanya hii, umefanya hii, kwa nini umefanya hii, mbona hujafanya hii, hayo maswali yakianza, basi tutakuwa ni wenye kushindwa. Lakini Mwenyezi Mungu akituhurumia aseme huyu binadamu nimempatia hisia, nimempatia matamanio akawa nayo katika dunia, acha nimhurumie tu pamoja na yale mambo yenye amefanya. Although kuna mambo ambayo amefanya mazuri lakini aelewa kwamba kuingia ndani ya janna ni kwa rehema yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukiendelea na hutuba yetu tukimalizia, ambapo hutuba hiyo ilikuwa inazungumzia athari za maasi, na tukasema jambo la kwanza ni kupungua kwa imani, na jambo la pili tukasema ni kuongezeka katika maasi, yaani unafanya jambo la madhambi tena unafanya jambo la madhambi lingine. Alafu jambo la tatu tukasema ni kule kutokuwa na uharaka wa kufanya tauba. Mtu akiwa ni mwenye kufanya maasi kwa wingi hata kuwa na uharaka wa kufanya tauba. Alafu jambo la nne na la mwisho ni suul khatima, ni mwisho mbaya ama mwisho ambao kwamba unaonekana hata duniani kwa wenzako kwamba umetoka duniani kwa njia mbaya au umetoka duniani kwa ubaya. Ndugu zangu Waislamu, thibitisho ya maneno haya, hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam anasema min hadithi as-sadiq al-masduq an Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Hadithi hii imeanza na sifa ambayo kwamba inasema kwamba ni hadithun sadiqul masduq, ni hadithi ya kweli kutoka kwa mwenye anayesema ukweli, ni hadithi ya ukweli, ni hadithi ya kweli, hadithi ya kweli kutoka kwa mwenye anayesema ukweli. Inaongelea maneno ya ukweli kutoka kwa mtu mwenye anayesema ukweli. Kwa nini imeanza hivyo? Kwa sababu inataka kutaja mambo ambayo kwamba binadamu wanadai kwamba haingii katika akili. Anasema Mtume alayhi salatu wassalam, inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi arba'ina nutfa thumma yakunu alaqatan mithlu dhalika thumma yakunu mudghatan mithlu dhalika fawallahi alladhi la ilaha illa huwa inna ahadakum la ya'malu bi'amali ahli aljanna hatta ma yakunu bainahu wa bainahu illa dhiraa fayasbiqu alayhi alkitab fayamalu bi'amali ahli an-nari fayadkhuluha wa inna ahadakum la ya'malu bi'amali ahli an-nari hatta ma yakunu bainahu wa bainahu illa dhiraa fayasbiquhu alkitab fayamalu bi'amali ahli aljanna fayadkhuluha. Hadithi muttafaqun alayhi. Hadithi hii ndugu zangu Waislamu inasema kwamba Inna ahadakum la yujmau khalquhu fi batni ummihi 40, kila mmoja katika binadamu kando na Adam kwamba imekusanywa maumbile yake katika tumbo ya mama yake siku 40 ikiwa katika hali inayoitwa nutfa. Nutfa ni kipande cha ni kiasi cha maji mazito katika siku 40. Thumma yakunu alaqatan mithlu dhalika, kisha kinatoka katika hiyo stage kinaingia katika stage ya pili ambayo ni damu nzito, mithlu dhalika, yani siku 40 kama zile za mwanzo. Thumma yakunu alaqatan mithlu dhalika, kisha inatoka katika hicho kiteji hiyo stage ambayo kwamba ni ya pili ya damu zito, inaingia katika stage ya nyama, nyama ambayo kwamba ni kiasi kidogo, kama vile hizi nyama zenye unaweza ukachukua ukaweka ndani ya mdomo, kiasi kama hicho. Sasa Mtume alayhi salatu wassalam anasema baada ya hapo sasa Allah subhanahu wa ta'ala anamtumia malaika, anakuja anaanza kumwandikia, yuktabu rizquhu wa amaluhu wa ajaluhu wa shaqiyun am sa'idun. Malaika wanakuja wanamwandikia huyo mtu mwenye, yani hicho kiwiliwili chenye kiko ndani ya tumbo ya mama, inamaanisha mimba, ikiwa katika hali ya alaqatan, kikiwa